Na lazima tumuheshimu baba vile ametoka Nairobi na alikuwa amekuja kwa mazishi ambayo itafanyika kesho pale Kilifi, lakini akasema atembee hapa. Baba Raila Amolo Odinga, tukiangalia katiba ilivyobadilishwa ni chini ya uongozi wa Baba Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama si kweli? ODM ndio imebadilisha katiba. Ndio kwa maana leo mkaona tuko hapa kwa haya matunda ya ECD. Bila Raila Amolo Odinga leo tusingekuwa hapa kufungua ECD. Ingekuwa tumekaa tunasikia mambo yanapangwa Nairobi, alafu unasikia hata hujui kitu gani kinaendelea. Unaambiwa budget inasomwa huko, mara sijui nini. Ukishtuka unaona kuna mtu amekuja kuweka mawe, unasikia ECD inajengwa. Ni kweli ama si kweli? So tunamshukuru Raila Amolo Odinga na tunamshukuru gavana kwa sababu hii ni ECD ya kwanza ambayo amezindua ndani ya Mombasa kwa miaka 3. Pigeni makofi gavana bwana. Gavana, tunakuomba tushirikiane pamoja na assembly tuhakikishe tumejenga ECD nyingi zaidi na tumeleta maendeleo mingi zaidi. Gavana, hapa tuko na hospitali na nakumbuka tulikuja mimi, wewe na Badi na pamoja na maarea MCA hapa, tukasema hiyo hospitali tuirekebishe, na kuomba gavana, chini ya uongozi wako, sisi kama MCAs ama kama County Assembly tuko tayari kushirikiana ili tulete maendeleo kwa wananchi. Tunataka tushirikiane tulete maendeleo kwa wananchi ili wapate kunufaika. So mimi kama nimetangulia kusema, sitaki kuzungumza mingi, lakini vile ODM wako hapa, wapi mikono ya watu wa ODM hapa? Muko sio? Mimi naomba kitu chengine, chama tushikilie imara, tusingojee mpaka Raila awe anakuja ndio tunaita watu wa chama. Ni lazima tufanye mkutano na watu wa chama ikiwa baba hayuko pia. Na huu ni uongozi wa Baba Raila Amolo Odinga. Ametuambia mara nyingi sana tushikamane, tusisubiri mzee akija baba ndo tunaita mikutano. Tukaeni chini, manake hili ndo jeshi letu hili hapa. Hapa ndio jeshi letu. Jeshi letu liko wapi jamanini? Bas, mimi kwa hayo vile nimesema sitaki kuzungumza mingi. Nawashukuru sana watu wa Jomvu na Mungu awabariki.
Shukrani Habu. Asante sana Mheshimiwa Harub. Sasa nachukua nafasi hii kusema namshukuru Mheshimiwa Governor, nashukuru Mheshimiwa Raila kwa kufika hapa. Na mimi leo Mheshimiwa Prime Minister, kitu ambacho tutasema Maganda hii ilianza kama pori, ni kweli ama si kweli? Maganda ya jana si Maganda ya leo. Kwa maana hiyo nataka nikueleze Bwana Prime Minister, hapa tulipo watu wa Miritini wote walikuwa wakitaka kutafuta elimu mpaka waende Mwamdudu ambao ni Kwale County. Tukasema tukiwa viongozi wa Mombasa, lazima watoto wa hapa hawawezi kwenda kutafuta elimu kwengine. Ndio maana mimi Garang de Mabior, Mzee Fula Ngenge, nikajenga shule ya kwanza Maganda hapa mahali tulipo, ni shule ambayo tuliweza kujenga. Lakini Mheshimiwa Raila, twajua ECD zimekuwa integrated na primary schools. Bado watoto wanasari mpaka waende kulipa katika shule za private, wengine warudi tena Mwamdudu kusoma katika ECD studies. Kwa hivyo kuja leo kwa governor kuanzisha mradi huu wa ECD, kama vile tulivyowazuia watoto wetu primary school wasiende Kwale, hata hivyo tumpigie makofi Mheshimiwa Governor, watoto wa chekechea watasoma sasa hapa hapa. Tena taarifa ambayo towapa watoto hawa watakaosoma watasoma bila kulipa na chakula takuwa ni bure. Mpigieni gavana tena makofi yake sana.
Kwa hivyo kazi yetu itakuwa ni moja peke yake. Wakati wa baridi kama hivi, twaingia kwenye mchezo, twatoa watoto, gavana anawasomesha. Gavana oye! Leo hii mimi nataka niseme hapa mahali tulipo leo ni siku yangu, nasema likuwa nitalitoa lile lililoko kwenye roho yangu. Mheshimiwa Raila alitupenda sana sisi watu wa Maganda, na hakujua mpaka leo twaisema, na nitasema alitupenda vipi. Wakati wa Mwai Kibaki, Mheshimiwa Raila ndiye alikuwa Prime Minister. Alichagua waziri wake James Orengo na vile vile Bifwoli Wakoli akiwa assistant minister. Watu hao ndio walotuletea allotment letter hapa Maganda. Ni kweli ama si kweli? Leo tuna allotment letters, lakini twapeleka kotini kila siku. Watu watupeleka makotini, alafu watu waendelea kuuza Maganda. Leo Maganda imejaa na hali wanatupeleka kule kotini. Nataka niwaambie hao matapeli, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Raila alikuwa na ndoto ya allotment ili tupawe title deed, tupate hatimiliki za ardhi. Kwa maana hiyo, gavana mwezi uliopita aliniambia nikiwa mjumbe, kila aliyejenga Maganda, aliye na allotment, asiye na allotment, kutafanyika kitu inaitwa picking. Anayekaa kwenye nyumba yake aliyojenga ndani ya awamu yetu mpaka apate hatimiliki ya ardhi, apate title deed yake ndani ya hii Maganda. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa ajili nikiwa mbunge, Impita Dongo Kundu, watu wetu wamelipwa house without land. Ni kweli ama si kweli? Impita SGR, watu wetu wamelipwa house without land. Leo imekuja commuter train hii anza Miritini kwenda town, watu wamelipwa house without land. Maana yake ni kumaanisha ikiwa ulilipwa milioni 2, ulilipwa nyumba bila ardhi. Lakini leo ukiwa na title deed, badala ya kulipwa milioni 2, we mtu wa Maganda ungelipwa milioni 10 ukaweza kukaa na watoto wako. Leo mzee yule ambaye amelipwa milioni 2, ati anaziona ni pesa sana, anazichukua na zitia mfukoni, akiingia mitaani anjaa ndevu, ati akiona wale wataalamu wakimwita babying babying, na yeye ajiona ati mbebi kweli aliwa milioni 2 zake. Mambo haya twataka yaishe. Mambo haya twataka yaishe, na twasema tutafanya juu chini ili Maganda kuona wamepata hatimiliki za ardhi. Leo Mheshimiwa Raila, nataka niseme huyu governor ni kioo cha jamii. Wiki iliyopita nilikuwa naye pale Miritini Secondary, ameleta form za watoto wa basari, amelipia shule nzima milioni 5, na nawatangazia watoto wetu wanaosoma Miritini Complex, watoto wetu wanasoma Kajembe High School, watoto wetu wanaosoma Jomvu Girls, Mheshimiwa Governor atawalipia basari kama vile alivyowalipia mwanzo. Mpigieni makofi Mheshimiwa Governor. Kwa hivyo leo mimi naungana mkono na Mheshimiwa Kibwana kusema Gavana, Prime Minister wetu tuliokuwa naye hapa, hii MGR yaanza hapa town, yaanza hapa Miritini kwenda town. Hatutaki kuisindikiza kwa macho. Twawaambia watu wa Miritini kama vile wengine walivyo na matumbo ya kula, vijana wetu waandikwe Kenya Railway kama vile watoto wengine wanavyoandikwa ndani ya hii sehemu yetu ya Miritini. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, Maganda hii ilikuwa haina chochote. Tumejenga vyombo vya usalama, tumejenga ICC office. Leo nawatangazia kupitia ushirikiano wangu na governor, kila ofisi ya chief Na tutaanza hapa kwa ACC wetu, tutaweka kompyuta 100. Watoto wetu wanaomaliza form 4 wanasoma ICT na computer studies free of charge, waendelee na maisha yao pale hivi. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni maendeleo, na maendeleo hapa Jomvu tutayaendelea kwa sababu Mheshimiwa Prime Minister, mimi Badi na Hassan Ali Joho tulikatazwa tusiingie SGR pale kwa misimamo yetu migumu. Ni kweli ama si kweli? Safari ile tulikuwa rude boys, lakini sasa we have become good boys. Kwa ajili yako na William Samoei Ruto kushikana, Jomvu ni lazima kwa uwezo wa Mungu tupate maendeleo chini ya Raila Amolo Odinga. Mpigeni makofi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo nataka niseme Jomvu hatuletewi pambamba na Jomvu hatuletewi maneno. Sisi tumeshaamua. Tulikuwa watu wa kwanza kumuunga mkono Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, na haikukoseka katika ulimwengu. Tukiwa watu wa kwanza kumuunga mkono, twashukuru kuwa imetambulika ICD ya kwanza pia imeanza Jomvu. Mpigieni makofi Abdulswamad Sharif Nassir katika kufanya hayo. Kwa hivyo mimi nataka niseme wakati wa midterm juzi Mheshimiwa Raila alisema hata kama kuna tofauti lakini lazima kuwe na nchi ya kuendelea. Leo tofauti tuziweke kando baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Kila tukikaa tufikirie hawa waliotuchagua watafaidika na kitu gani. Hilo ndio jambo la muhimu. Mvutano hauna maana. Jana ndugu zetu hapa Jomvu wanaofanya kazi Qatar, akiwa mmoja ndugu yangu mdogo anaitwa Sheba, atupigia simu atuambia maisha yako hatarini. Kisa ni nini? Zile bomu za Iran zilipita kwenda Qatar kwenda kubomu ile kambi ya Amerika. Kwa hivyo leo tukiona Kenya yetu imetulia, tuishikilie kwa mikono miwili. Tuhakikishe ya kuwa tusimuone mjinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuchukua maamuzi magumu kushikana na William Ruto kwa ajili ya kuunda broad based government. Tumpigie makofi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa haya mambo. Mheshimiwa Governor, mbele ya Raila hapa, Prime Minister wetu, na kuomba ile ECD isiwe peke yake. Katika pale mimi nimejenga hii kabro imefika mpaka hapa, na wewe tumalizie kabro iende mpaka mbele. Maganda hoye! Mheshimiwa Governor, tunakuomba pale Mwamlai kunatakikana kuwekwe kabro, umekubaliana utuwekee kabro. Kisha nataka kuwapa watu taarifa kusema ukiona vielea jua vimeundwa. Mimi mbunge wenu nilichakura na huyu mheshimiwa governor leo anaanzisha ECD hapa. Kuna mipango ataanzisha ECD pale World Bank. Kuna mipango ataanzisha ECD pale Mwamlai. Kwa hivyo tutakuwa na ECD tatu. Mpigieni makofi mheshimiwa governor kwa kufanya kazi hiyo nzuri. Kwa hivyo leo Mheshimiwa Prime Minister, nakushukuru kwa yale ambayo wewe umeamua kuona kuwa watu wa Maganda waweze kupata hatimiliki za ardhi kupitia wakati ule James Orengo. Na mimi leo nasema dunia itatuhukumu, mimi mjumbe na gavana wetu tutoke mamlakani ili tuone kuwa tumekaa nyumbani na wakati hatujawapatia watu hatimiliki zao za ardhi. Kwa hivyo ikiwa si sasa, Waswahili wanasema ni vipi? Wakati huu ndio wakati wenu. Aliyeweka koti oda ajitayarishe na vita vyetu. Tutakuja naye mundu kumundu. Hatuwezi kubali miaka 10 watu weka kotini, sisi tunzuia Maganda haiendelei, alafu kunyuma wewe wauza ardhi kila siku, mawe ya bago hapa watu wajenga. Ni kweli ama si kweli? Ardhi ishakwisha hapa, hakuna cha kuuza. Lililobakia aliyepata ashapata, ambaye hakupata ashukuru. Walioko wanaoishi, uwe Mkamba, uwe Mjaluo, Uwe Mkisii, uwe Mmijikenda, maadamu waishi Maganda utapata hatimiliki ya Maganda na hapa pae kwako. Nachukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Deputy Governor wetu ambaye pia ana historia. Wakati wa Hassan Joho akiwa gavana, yeye alikuwa county secretary. Nilimfuata hivi hivi tukafanya verification hapa. Kwa hivyo haya ninayoyazungumza yajua. Kwa hivyo na yeye atakuja, tutashirikiana ili tuweze kwenda mbele. Nachukua nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu Magufuli Thoya, Deputy Governor, atuongeleshe. Asante sana.